Poa poa.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Umekuja kuangalia timu gani leo?
Nimekuja kuiangalia Yanga. I support my bro, brother Khalid Aucho.
Khalid Aucho. Khalid Aucho ndio mtu ambaye kakufanya wewe uvutiwe na Yanga.
Yes. Yeah, he's my real bro, ni brother zangu ambaye naishi naye, so kwenye chochote lazima niwe naye, nimuunge mkono.
Katoka Uganda huyu, katoka Uganda, katoka Uganda. Simba walikuwa na Emmanuel Okwi ambaye ni raia mwenzako wa Uganda.
Ndio.
Kwa nini ulishindwa kuipenda Simba mpaka leo hii unakuja kupenda wananchi kwa mtu ambaye kaja juzi?
Mapenzi hayachagui, mapenzi ni moyo, so unatakiwa mwenyewe uchague kitu chochote.
Wewe umesema kwamba unaipenda Yanga kwa sababu ya Khalid Aucho. Ndio maana nikakuuliza kwamba ina maana kwa upande wako wewe mpira umeanza kufuatilia juzi.
Yes. Hapana, mpira wa Tanzania wrong time, toka enzi za Okwi, Tadeo Lwanga, yes, Amisikiza, nipo.
Na kwa nini ukuipenda Simba wakati Okwi akiwa Simba?
Sijasema sikuipenda. That's us people ambao wameplay many many team here. So mimi ni Muganda ambao naishi na Waganda wenzangu. Nimeishi na Tadeo, nimeishi na Haridi hadi sasa hivi naishi naye bado. So he is my bro. Kwenye jambo lake lazima niwepo. Wananchi lazima niwepo, wanamuita doctor, I call him doctor pia. That's all.
Yeah, brother. Yeah.
Kwa upande wako ina maana wewe ni mtu ambaye unasapoti timu yoyote ambayo itakayomsajili raia mwenzako wa Uganda?
Ndio, nipo hivyo. This is my country. So I must support any player. Ila for this day nipo kwa Aucho na nitaendelea kuwepo kwa Aucho.
Unamtazamia Aucho leo atakuwa na mchezo wa aina gani?
Wanamuita wananchi doctor, sina la kuongea. Si ni doctor?
Dr.
Kabisa.
Khalid Aucho, shehe, shehe, shehe.
Ni nani? Basi sina neno kwao. Nipo hapa na support wananchi, nipo hapa na support Khalid Aucho.
Kwenda nusu finali. Kwenda semi final.
Wanaenda semi final, ndio timu ambayo ipo East Africa. So.
Mpaka sasa hivi hapa tunamwakilisha mama.
Mama.
I love you mama, tunakupenda bure.
Eh?
Bendera sasa hivi imesimama Tanzania, Afrika Mashariki na Kati tumebaki sisi.
Afrika Mashariki na Kati mmebaki nyie tu. Mmebaki nyie tu.
Dunia mzima sasa hivi inasimama kutuangalia Yanga. Bendera sasa hivi imesimama hivi juu.
Sio Kongo wala Rwanda wala Burundi.
Dunia mzima imesimama hivi bendera ya nchi hivi.
Kama Melody vile.
Yeah, wanaangalia Yanga. Kwa hiyo sasa unapotaka kuzungumzia Yanga lazima uzungumzie kwa heshima jamani, ndugu yangu.
Mpe maua yake Profesa Nabi sasa.
Maua yake Nabi, tunaona kabisa hii timu inaenda nusu fainali.
Profesa Nabi.
Sio nusu fainali peke yake, na sisi kama wananchi tumeungana. Yaani hakuna timu bila mashabiki. Umeona hawa mashabiki waliojitokeza hapa kwa sababu ya matokeo ya timu yao.
Naam, naam.
Bila hawa hakuna matokeo mazuri. Bila technical bench hakuna matokeo mazuri. Bila kuwa ya quality ya wachezaji kama Mwamba, Kingi, Fiston, Kalala, Mayele, Kikongo tunasema mtoto mwenye bahati.
Mtoto mwenye bahati.
Anaongoza top score, yani top score wa ligi yote unajua wewe. Haijawahi kutokea. Na kama walikuwa wanajua hawajui, wanasema sijui oh, kombe la loser, sijui kombe la nini. Timu ambayo ipo shirikisho ndio timu ambazo zinaongoza ligi kuu kwenye nchi zao.
Sasa Ali, mpe maua yake Robertinho, mzee wa pira Samba Loketo.
Robertinho siwezi kumpa maua yake, ila nataka kumpa siri moja. Afanye usajili wa kueleweka, kwa sababu hili gari analosukuma ni gari bovu. Kwa hiyo analipush, anatumia akili zake za ziada. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi sana. Msije mkamletea wachezaji wengine wenye gharama, mwisho wa siku uwezo wake umeisha. Mimi nitachukua ubingwa hapa mpaka miaka 37 inayofika. 2037 mimi napiga baba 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 wakija kwao. Kwa hiyo kombe lao washachukua, hawana cha kupoteza. Yote kwa yote. Yote kwa yote, Yanga tumebaki shirikisho. Tunaenda kuheshimisha Afrika kiujumla. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu imechukua ile kombe. Tuelewane. Mpaka wenyewe CAF juzi waliposti wakasema kwamba Madunduka wanaitafuta nusu fainali. Kwa hiyo hayo mambo kwenye makaratasi, mambo wameweka 70, hao sisi hatuyajui. Wananchi tulikuwa tunaombea tu hao watolewe. Yaani watolewe kivyo vyote, wakacheze angani, wachimbe matuta, wapande viazi, wapande matembele. Tulichokuwa tunataka sisi hawa watolewe. Na kweli dua imekamilika, wameshatolewa. Tumebaki sisi wamba. Da Yanga Afrika.
Maliza maua yake kwa Mwamnyeto.
Mwamnyeto, Mwamba, Mwamba, the captain, Kingi, Mwamnyeto Bakari Nondo.
Captain, Captain.
Kule Tanga tunasema Bakai Bakai. Yaani huyu Bakai Bakai huyu kitu anachokifanya hajawahi kutokea. Yaani kitu cha kwenda kutoa assist kumpita yule ndugu yao Kafu. Yaani kitu anachokifanya ni cha hatari sana. Assist mbili mechi moja. Tumpe maua yake kwa kweli. Anaupiga mwingi na wananchi bado tuna imani naye. Na tuna full package. Yaani Yanga ako full package. Sasa hivi utamgusa nani ambaye sio full package? Aucho full package.
Bangala full package, Djigui Diarra full package, Dickson Job full package.
Sawa dogo.
Sawa dogo ashafeli. Unataka nini? Kwa hiyo yote kwa yote, wana Yanga, tutembee kifua mbele, tuhakikishe hii timu yetu tunaipigania mpaka tunafika nusu finali, mpaka tunabeba hii ndoo, tunaiheshimisha nchi. Hii ndio timu ya kwanza kwenda nusu finali shirikisho. Hakuna timu nyingine yoyote. Achana na makaratasi hayo. Hayo makaratasi hata wewe sasa hivi unaweza ukaandika ukaanzisha kombe lako Mavala Cup. Hiyo hata mimi ALI Yanga Cup. Hiyo inawezekana, kwani haiwezekani? Mwisho wa siku washindi ukawapa juisi na tende, maisha yakaendelea. Juisi na tende si unajua? Ndugu zetu walipewa juisi na tende, mwisho wa siku leo wameandika vitabu vya uongo na kweli. Young Africans ndio klabu ya kwanza, ndio klabu ya kwanza sisi Afrika Mashariki na Kati kuingia shirikisho. Hakuna klabu nyingine yoyote. Nimemaliza.
Bwana, asante sana.
Asante.